Na sana toka Mtibwa, agent akaniambia naomba usisaini timu yoyote, nahitaji huje kucheza South Africa.
Okay.
Kaambia basi sawa sawa. Nikiwa nasubiria hilo dili la kwenda South Africa 2022 naenda 2023.
Yeah.
Na alikuwa amesafiri na alikuwa ameenda Ethiopia agent wangu. Kaniambia nimeenda kupointi baadhi ya watu wachezaji Ethiopia, mashindano ya CECAFA ya kwa vijana na hisi. Hivyo nikirudi ndani ya baada ya wiki moja naweza nikakutumia tiketi ya ndege uweze kuja South Africa.
Okay.
Kaambia sawa sawa. Basi nikawa nasubiria tiketi ya ndege kuenda South Africa. Sasa ndo kipindi ambacho ligi kwa imeisha, tulikuwa kwenye mambo ya usajili. Kwenye mambo ya usajili nakumbuka baadhi ya timu zilikuwa zinanihitaji. Ila nilibahatika kwenda, nikawa niko na mazungumzo mazuri na KMC. Kwa maana ya yule kocha ambaye alikuwa anafanya kazi pale KMC na uongozi. Sasa nikawa nikiwa nawasiliana na KMC na ninamwambia kaka, nimepata ofa baadhi ya timu, ila mimi natamani kucheza KMC kwa sababu ni muda mrefu pia nimecheza nje ya Dar es Salaam. Miaka yote nazunguka Mtwara, Ndanda, Prison, nazunguka polisi, Mtibwa, hivyo natamani na mimi siku nicheze mjini.
Nirudi Dar es Salaam ya.
Kwa hiyo akaniambia sawa, kwa maamuzi uliochagua hivyo, ngoja tuangalie. Wakatoa ofa yao ya mkataba. Siku ya kwanza nikamtumia kaka Aliaji. Aliaji ana ukaribu na CEO yule aliyokuwepo KMC ambaye sasa hivi alienda kuwa meneja wa Yanga.
Ah, okay, nani?
Nani? Eli Water.
Ah, bwana Lianga.
Waterhouse.
Walter Harrison, yes, Walter Harrison.
Water, Harris Water, nahisi walisoma wote chuo, walikuwa wote.
Yeah.
Basi waliorganize, tukafikia makubaliano, akaniambia basi unaweza kwenda kusaini KMC. Nikamwambia kaka, unakumbuka pia tuna tukio tuondoke kwenda South Africa. Akaniambia sawa, ila tatizo linalokuja agent mpaka sasa hivi hajakutumia tiketi ya ndege na usajili wa Tanzania upo hivyo na hujui kesho, yatakiwa hichi cha kwanza ambacho uko nacho inatakiwa ukishike, kwa maana usajili unaenda kufungwa.
Oh, yeah. Anaelekea
Sasa tunaweza kusaini ila tukaandikishana na KMC, tukakubaliana na KMC, endapo utahitajika kuondoka unaweza kuondoka.
Okay.
Basi hivyo mimi nilisaini KMC 2023, ila nikawaambia mimi malengo yangu ni kucheza nje na nimepata nafasi ya kwenda nje. Hivyo endapo watakuja wa jamaa, hata kama ni kesho au kesho kutwa, kwa maana nasubiria tiketi ya ndege, mnaweza kuniruhusu mimi kuweza kuondoka. Wakasema sawa, wewe saini. Basi nilisaini KMC kwa mwaka mmoja, nikawa sasa akili yangu tena nikaanza kufikiria sasa kwamba naenda KMC, siendi hivyo.
Yeah, okay.
Nikawa sijamwambia agent wangu nimesaini.
Yeah, okay.
Yeah. Saini, nikapata vitu vyangu, kila kitu changu nikaweka, nikamwambia kaka sawa sawa. Tukiwa tunaendelea kuwasiliana na agent, akawa ananiambia jiandae, unatakiwa uje South. Ila sijamwambia kama mimi tayari nimesha saini KMC.
Umesaini KMC. Yeah.
Jiandae. Akamwambia sawa sawa. Hivyo pia nikawa nawasiliana, pia niko karibu nawasiliana na Habdi Banda. Akaniambia bwana, njoo South Africa, kuna hela. Njoo South Africa, njoo ucheze professional. Unaweza kucheza professional, njoo huku unaweza kupata pesa na unaweza kufanya kitu. Akamwambia sawa, ila nachosubiria ni tiketi ya ndege. Na mpaka sasa hivi agent wangu hajatumia tiketi ya ndege. Na tayari kuna watu wako mezani. Na hapo mimi nikawa na agent wangu nikawa sijafika kumwamini kiasi kikubwa, kwa maana sijafanya naye kazi kwa maana ya kama kutoka kama sasa hivi ambapo tayari nimeshamwamini.
Oh, yeah. Okay.
Sasa ikawa inanipatia wakati mgumu. Nipatia wakati mgumu. Basi nikasaini, kamwambia Banda, nahisi kama sikumwambia au nilimwambia. Akaniambia basi sawa, nakutumia tiketi wewe njoo, karibu South Africa. Basi nikasaini, nikarudi nyumbani. KMC akatuambia bwana, tunatakiwa tuingie kambini. Nikamwambia sawa.
Nikaingia kambini, nahisi kuwa ni weekend, tunaanza mazoezi Jumatatu. Yeah, nilipokuwa niko kambini nahisi usiku, nilikuwa nalala chumba kimoja na Hans Masudi.
Okay. Yeah.
Nikawa namuelezea baadhi, maana ni mtu ambaye mnalala naye chumba kimoja mnakuwa mna share baadhi ya vitu. Kaambia mdogo wangu, unajua licha mimi kusaini hapa ilikuwa takiwa niondoke. Niambia sasa hivi, nikamwambia sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Na kocha wangu pia nilimwambia, yule alikuwa ni Etimana kutoka Simba, yule Mnyarwanda. Niambia sawa. Kasaini. Nikiwa niko nimeingia kambini, niliona nikawa message ya bosi wangu. Ananiambia natakiwa ujiandae, baada ya siku mbili tunakutumia tiketi, timu inataka ikutumie tiketi uje South Africa.
Okay.
Nikakaa sasa tayari nimesha saini KMC, halafu sijafika kumwambia bosi wangu kwamba nimesaini.
Okay.
Nikabidi nimwambie bosi wangu ambaye huyu Mtanzania ambaye na ndo mtoto wake nilikuwa napiga naye control.
Okay.
Nikabidi nimweke wazi, nikamwambia kaka, nikiwa nasubiria tiketi takriban wiki mbili nilipata sitofahamu na nikasaini KMC. Kwa maana ya hofu naweza nikakosa hata huko ninapokwenda, kwa sababu tunaenda kufanya majaribio.
Yeah.
Yeah. Hivyo walinipa pesa zao cash, zipo kwenye account, ila nilichukua baadhi ya pesa kidogo kwa sababu ya mahitaji ya familia.
Na ulikuwa mzigo kiasi gani Baraka?
Sasa wanakuambia sign fee ni kitu ambacho hupasi kujua, au mshahara wa mtu hupasi kujua.
Au private? Okay, sawa.
Ila kwa wenzetu huko wanaweka wazi.
Unaweza kujua, yeah, unaweza kujua. Ila sasa huku wetu wanakuambia ukijua, si unajua binadamu ukijua hivi.
Haya, sawa.
Yeah.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.